Jumatatu tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Senzo asema tunabeba yoyote Bongo. Manyika ataja kinachowaponza makipa wazawa. Na habari nyingine katika gazeti nasema bodi ya ligi ya mjibu Sioaba. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na Gigimani ataja vigezo vya mtu kutaka kumzoea. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Shungu ajitosa usajili Yanga. La gazeti kupishana na Partey Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema CAF yatoa kauli mpya michuano ya CAF yatoa kauli mpya michuano Afrika. Hilo ni gazeti la Jiji katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mkwasa akili wana rekodi mbaya. Taji mara ya mwisho Yanga kutoa ubingwa ilikuwa msimu wa mwaka 2016 2017. Na habari nyingine nasema Shabalala tambo kibao. Simba yashindwa kufuatilia wachezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Khadija Kopa ampigia debe mwanaye, huyu ni Zuchu. Na habari nyingine nasema corona yachelewesha kinda mbao. Corona yamchelewesha kinda mbao. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Sven atambia mastaa hawa ni katika lile zoezi zima la usajili. Makipa sita bora wanaosota benchi ligi kuu. Na habari nyingine nasema Dullah Mbabe amfunika Mwakinyo kimataifa. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Chama ataja bao lake bora. Beckham asema Messi ni zaidi ya Ronaldo. Ndauka abadili dini. Rose Ndauka abadili dini na kufunga ndoa. Kapenta asema ushindani ulitusaidia kuiletea nchi sifa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Imael kuja na mbinu mpya. Ni mbinu gani hizo mpya atakazokuja na kocha huyo kutoka huko nchini Ubelgiji? Basi tusubiri pale ligi itakapokuwa imerejea tuweze kuona atakachokuwa amekuja nacho kipya. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yikpe hana mpango kuondoka Yanga, ahidi makubwa kwa mashabiki. Na habari nyingine nasema Gadiel awajibu wanaombeza kiwango chake. Rose Ndauka afunga ndoa rasmi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema raga ya kunwa na uwekezaji Yanga, asema mfumo wa watani wao ni mzuri kuliko wa Simba, huku akisifu katiba ya nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Cavani ni sasa EPL au kamwe? Hilo ni swali. Nyavu uwanja wa Uhuru ni matobo. Na Mali anogewa na Arteta Arsenal. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Guardiola asema wachezaji Simba tuna deni kubwa. Ambani yaipa Yanga mshindani wa Metacha Shikalo. Na Martha asema Watanzania tunyenyekee kwa Mungu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Kagera yabeba vichwa vya wachezaji wanne Yanga. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hiyo Yanga mpya, Kisinda Kilinga Mkenya anatua. Nyota Simba asema hatukuuza ile mechi iko hivi. Namna gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na msimu huu ni wa 12 kwa John Bocco kucheza ligi kuu bara. Zahera naye amchomoa Bocco. Habari nyingine nasema ghafla tu Masud Juma aibukia Yanga. Edo Kumwembe asema ni vigumu kumlaumu Gadiel kwa kusajiliwa Msimbazi. Mbabe ampendua Mwakinyo kilaini tu. Wakala Samatta ni dili kubwa England. Huyu ni wakala akisema kuwa Samatta ni dili kubwa huko Uingereza. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema funga kazi. Bex anadai Ronaldo kaachwa mbali sana na Messi. Na tetesa mastaa juu PSG Kumbakiza Neymar kibabe. Gazeti Bingwa lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Morrison afanya kweli. Kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kagere abeba vichwa vinne Yanga. Simba wapewa bonge la beki. Ni kutoka wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Corona yapunguza mishahara Chelsea. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kisa mabilioni ya GSM Mo anza kufuru Simba. Azuia jaribio la GSM kumsajili nyota Simba. GSM ilimtengea milioni 80 aongezewa dau Simba. Habari nyingine nasema Wakenya waipa Yanga bonge la kiungo. Na habari nyingine nasema Kapombe amvuta mbadala wa Wawa Simba. Tuna gazeti Championi ikihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti. Kabla ya kuondoka, basi tazama zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa yuko na rafiki yake hapa, wamekutana hapa wanazungumza. Basi Mzee Baba anamwambia rafiki yake, alisema Makonda ni kiboko aisee. Huyu jamaa kwa jamaa anasemaje? Makonda? Mzee Baba anaendelea anasema ndio. Yaani akipatikana kiongozi kama yule hii nchi itanyooka. Jamaa akasema Basi Mzee Baba anaendelea anasema, jana kulikuwa na makonda mawili, sare zao zilikuwa chafu. Wakapigwa fimbo na kiongozi wa serikali ya mtaa. Basi jamaa akasema hovyo. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na mwanamke. Mwanamke anamwambiaje? Baby, unajua ni kwa nini tulifungwa? Basi Wakudata anamjibu anamwambia hapana, kwa sababu hukumkaba yule forward. Wakudata basi akajibu akasema, sasa ni mkabe ili nimwibie nini wakati simu kacha nje ya uwanja? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.